Ni kitu cha kusikitisha sana. Nasema ni kitu cha kusikitisha kwa sababu haiwezekani, haitawezekana mpaka dunia hii inakwisha kujifunza kwa lugha zisizo za kwetu, kwa sababu hakuna nchi duniani iliyopiga hatua katika maendeleo ikawa inatumia lugha za watu waliowatawala. Hakuna. Tunapoteza muda bure. Huo ndio ukweli. Mimi nawapongeza sana wanafunzi wa Kiswahili waliopo hapa, kwa sababu mpaka kufika hapo walipo wamepenya kwenye mazingira magumu kweli. Nataka niwapeni historia ndogo. Bahati nzuri mimi mwalimu, wakati tunasoma na pengine mmepitia humo humo, kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba tunasoma kwa Kiswahili masomo yote, Kiingereza kinabaki kama somo. Ukienda sekondari tunasoma kwa Kiingereza masomo yote, Kiswahili kinabaki kama somo. Sasa mimi nikapata bahati ya kuchaguliwa kwenda kuwa mwalimu wa shule za msingi mwaka 1996. Nikachaguliwa kwenda Mtwara chuo cha walimu. Nilipofika chuo cha walimu Mtwara, nikakuta walimu wa grade A wote wanasoma kwa Kiswahili. Umeelewa vizuri? Yaani sasa tunajiandaa kwenda kufundisha watoto wa shule za msingi. Sisi tumerogwa. Hebu angalia huo mkanganyiko hapo. Unasoma kwa Kiswahili mpaka darasa la 7, unasoma sasa kwa Kiingereza mpaka form 4.
Tunasema vile vile kuna haja ya kuzisaidia kwa hali na mali asasi za Kiswahili ili ziwe na nguvu ya kukiendeleza Kiswahili. Vile vile tunasema kwa sasa tunashukuru kwamba kuna Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Mimi nadhani hii itatusaidia sana kukiweka Kiswahili katika maendeleo. Itatusaidia sana.
Niseme serikali ruhusu lugha ya Kiswahili kutumika rasmi kufundishia katika mfumo wa elimu kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu, na lugha ya Kiingereza itumike kama lugha ya kufundishia pamoja na lugha nyingine za kigeni. Ninaamini wanafunzi wengi wataelewa Kiingereza na walimu watakaofundisha hizi lugha wafundishe kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo Kiingereza kifundishwe kama lugha na kama somo mojawapo, na wanafunzi wafundishwe kwa umakini mkubwa. Kwa kufanya hivyo, tutaelewa lugha mbalimbali, lakini maarifa tutayapata kutumia lugha ya Kiswahili.